Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kuelekea katika mapambano ambayo yanazidi kupamba moto na kila mmoja akiamini kabisa kwamba tunaweza tukashuhudia vita vya pande zote mbili kati ya Israel na Lebanon. Msimamo wa upinzani utatoa jibu kali kwa Israel ikiwa Lebanon itavamiwa. Ni kamanda mkuu wa Iran ametoa onyo kali na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pia ametoa onyo na kusema ya kwamba hatutegemei kuona Lebanon ikigeuka kuwa Gaza ya pili baada ya Israel kudai ya kwamba ruhusa ya kuivamia Lebanon tayari imeshaidhinishwa na kuthibitishwa. Kilichobaki ni kwamba muda wowote wanaweza wakaivamia Lebanon, lakini mapambano kila mmoja anazidi kusonga mbele, hakuna ambaye yupo tayari kurudi nyuma. Ndio maana kila mmoja anaamini ya kwamba muda wowote vita vinaweza vikaibuka. Kamanda wa kikosi cha ardhi cha jeshi la Iran amesema kuwa upande wa mapambano hautabaki kutojali na utatoa jibu kali kwa utawala wa Israel iwapo utaanzisha vita vipya dhidi ya Lebanon. Brigadia Jenerali Heidari amesema hayo akijibu matamshi ya hivi punde ya Israel kwamba itaanzisha vita kamili dhidi ya harakati ya mukawama ya Lebanon ya Hezbollah. Amesema hatua ya adhabu ya Iran ya tarehe 13 ya mwezi wa 4 iitwayo Operation True Promise dhidi ya mashambulizi ya Israel kwenye majengo ya kidiplomasia ya Jamhuri ya Kiislamu nchini Syria ilibadilisha hali na milinganyo katika eneo la magharibi mwa Asia. Operesheni hiyo ilibadilisha kanuni nyingi za zamani na kusababisha hali mpya katika kanda, aliongeza. Kamanda huyo wa ngazi za juu amesisitiza kuwa Iran, ikiwa ni taifa linalochipukia katika eneo hili, imefaulu kudhihirisha uwezo wake kwa walimwengu kwa kufanya mashambulizi ya makombora katika maeneo yanayolengwa na Israel katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Tarehe 1 ya mwezi wa 4 utawala wa Israel ulifanya mashambulizi ya anga ya kigaidi katika sehemu ya ubalozi wa Iran katika mji wa Syria Damascus na kuwaua majenerali wawili wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, Brigedia Jenerali Mohamed Reza Zahedi na Jenerali Mohamed Hadi Haji Rahimi pamoja na maafisa watano ambao walikuwa wameandamana nao. Katika kulipiza kisasi, jeshi la Iran lililenga maeneo yaliyokaliwa April 13 kwa safu ya drones na makombora. Mashambulizi hayo ya kulipiza kisasi yaliyopewa jina la Operation True Promise yalisababisha uharibifu katika kambi za kijeshi za Israel katika maeneo yote ya Palestina ambayo yanakaliwa kwa mabavu. Heidari ameashiria zaidi jinai za Israel huko Gaza katika kipindi cha miezi 9 iliyopita na kusema utawala huo umekwama kwenye kinamasi katika ukanda huo. Vitisho vya serikali dhidi ya Hezbollah ya Lebanon sio swala geni, kamanda huyo amesisitiza. Utawala wa Israel ulianza kufanya mashambulizi ya hapa na pale dhidi ya Lebanon baada ya kuanzisha vita vinavyoendelea vya mauaji ya halaiki katika ukanda wa Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 na kusababisha mapigano ya moto na Hezbollah. Majibizano ya kurushiana risasi yameongezeka tangu Israel ilipoweza kumuua kamanda mkuu wa Hezbollah Sami Talebu Abdullah siku chache zilizopita. Harakati hiyo imelipiza kisasi kwa kurusha mamia ya makombora katika maeneo ya kaskazini ya maeneo yanayokaliwa. Siku ya Jumanne, jeshi la Israel lilisema limeidhinisha mipango ya mashambulizi dhidi ya Lebanon na hivyo kuzua wasiwasi kwamba utawala huo unaweza kujaribu kutambua vitisho kwamba utaigeuza Lebanon kuwa Gaza nyingine. Hata hivyo, katika hotuba yake ya hivi majuzi, katibu mkuu wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah alisisitiza kwamba ikiwa vita vya umoja vitawekwa juu ya Lebanon, upinzani utapigana bila vikwazo, bila sheria, bila mipaka. Nini mtazamo wako? Lakini mengi zaidi nitaendelea kukuhabarisha hapa. Iran yupo pamoja na Lebanon. Endapo Israeli ikijaribu, Iran pia wanasema hawatawaacha salama Israel. Tunatengeneza kitu gani hapa? Ni vita vya namna gani vitaibuka hapa kubwa zaidi? Endelea kwa karibu nasi, tufuatilie zaidi kwa ukaribu, tujue kila wakati update mpya kinachoendelea katika mizozo hii mikubwa, ili usipitwe na kuweza kufahamu dunia inaelekea wapi. Hii ni Uhuru Media Online.